Haleluya. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa somo letu la kukua katika kumjua Mungu au kukulia wokovu, kuongezeka kiroho. Na leo tunaenda kwenye kipengele kingine, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Maandiko anasemaje? Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshewa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Biblia inasema kwa maana ya watoto wachanga, na tumeshaangalia kwa habari ya namna gani mtoto mchanga alivyo, na tumeangalia juu ya utoto uchanga na tabia za utoto uchanga, kwamba tukaona utoto uchanga unajumuisha vitu gani. Lakini pia tumeangalia namna mtu anavyoweza kuzaliwa ndani ya Kristo Yesu. Hauwezi ukawa mtoto bila kuzaliwa, lazima uzaliwe ili uwe mtoto. Na tumeona ndani ya Ukristo, tumeona kwamba lazima uzaliwe na Kristo Yesu. Lakini leo tunaenda kuangalia kwa habari ya kutamani. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshewa. Na leo nataka tuangalie kwa habari ya kutamani maziwa, kutamani, hali ya kutamani. Hali ya kutamani ni hali ya kuwa na kiu na jambo, kwamba unakuwa na kiu na jambo, kwamba tuchukulie mfano mtu ambaye ana kiu ya maji, akiyaona maji anayatamani, anatamani kuyanywa. Kwa hata katika maisha ya kiroho tunatakiwa kuwa na tamanio la kuona kwamba tunaongezeka, tunakuwa. Mtu mwenye kutamani ni mtu ambaye ana focus kwenda kukua, ni mtu ambaye atajiwekeza kwenda kukua. Anayetamani anakuwa, asiyetamani hawezi kukua. Anayekuwa ni yule pale tu anakubali kutamani. Na kama watoto lazima tukubali kwamba kula maziwa. Hakuna mtoto ambaye anakuwa bila kuamua kukua. Kukua ni maamuzi, na chochote kinachokuwa lazima kiwe kinakula. Mtoto anapozaliwa hupewa chakula. Akionyesha hali ya kutokuwa na kiu na chakula au na kutamani kile chakula, yule mtoto anapokataa chakula, kwa maana nyingine, huyo mtoto ni vigumu sana kukua. Hata afya yake inaweza ikawa sio bora. Afya yake ili iwe bora, lazima huyo mtoto ale sana na apende kula. Ile hali ya kupenda kula ni hali ya kuonyesha kwamba ana kiu na kitu, ana hamu na kitu ndani yake. Ndio maana anakila kwa vizuri ili mwili wake uweze kuwa bora zaidi. Usipokula huwezi kuwa bora. Mtoto ambaye anasumbua kwenye kula, hata katika kukua ni tatizo. Na katika maisha yetu ya kiroho lazima tukubali kula ili tukue. Tunapokula vizuri katika roho zetu, tunapozishibisha roho zetu, tunakuwa. Sasa huwezi kula kama huna kiu. Mwenye kiu atakula na mwenye kiu atatafuta kula. Yohana 1:12 Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminilo jina lake. Ndio wale wanaoliamini jina lake. Na huwezi kuliamini jina lake kama hujaikubali kazi ya msalaba. Umeona? Kwa unapoikubali kazi ya msalaba unaliamini jina lake. Biblia aliwapa uwezo. Tuangalie kwa habari ya kuwapa uwezo. Tuangalie kwa habari ya uwezo. Kila anayezaliwa ndani ya Ukristo kuna uwezo ambao Mungu anauachilia ndani yake. Biblia inasema aliwapa uwezo wa kufanyika. Ule uwezo unatakiwa kuufanyia kazi ili uendelee kuwa mkubwa ndani yako, ili uendelee kuwa mwenye nguvu ndani yako. Uwezo usipoufanyia kazi, kuna uwezekano wa ule uwezo kupotea ndani ya maisha ya mtu ambaye anamwamini Mungu. Na ule uwezo ukichomoka ndani ya mtu, yule mtu anauacha wokovu. Kwa mengine anaanza kuishi kama alivyokuwa anaishi zamani kabla ya nini? Kabla ya kuokoka. Sasa mtu mwenye kiu siku zote anatamani kula, kuona ule uwezo ulioko ndani yake kuendelea kukua, kurefuka. Mtu anayefanya mazoezi siku zote anataka kuwa namna fulani, kuwa fit katika mwili wake siku zote. Haendi akafanya mazoezi gym siku moja alafu akaacha. Akienda gym atafanya mwendelezo kukua ili mwili wake uendelee kuwa fiti. Kama ni mkimbiaji lazima akimbie kila afanye tendo la mwendelezo. Ndio tulivyo hata katika maisha ya wokovu. Tunapompokea Kristo kuna uwezo wa kimungu unaingia ndani. Ule uwezo unatufanya sisi kujitenga na maadui. Uadui unapokuja, ule uwezo unasimama kwa ajili ya kututetea. Sasa ule uwezo itafika kipindi kama hutauchochea ule uwezo kuupa nguvu zaidi, ule uwezo unakuwa sio uwezo tena ndani yako, unalala ndani yako. Sasa mtu mwenye kiu lazima achochee uwezo ndani yake, na kuchochea uwezo kunategemea umekaaje wewe na Mungu, ushirika wako wewe na Mungu.
Kila anayezaliwa na Mungu kuna uwezo ulioko ndani yake. Kila anayezaliwa na Mungu kuna uwezo uko ndani yake, na huo uwezo unatakiwa kuutumia ili kwenda level zingine na Mungu, kwenda kiwango kingine cha Mungu, kuwa na nguvu ndani yako, kuwa na nguvu ndani yako. Ile nguvu inakulinda wewe mwenyewe rohoni. Na nguvu zetu sisi kama Wakristo haziko katika mili. Nguvu zetu ziko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si katika nyama, bali vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, falme, mamlaka. Unaona? Kwa hiyo sisi tunapigana, roho zetu zinatakiwa zishibe ili kuweza kushinda. Na roho inapokuwa na nguvu, adui anapokuja upande wako hawezi kukushinda, kwa sababu roho yako inakuwa na nguvu ya zaidi ya kuweza kumshinda adui. Sasa inapaswa kuwa na kiu ili kuchochea ule uwezo ulioko ndani yetu. Sasa ili uwezo ukue, lazima uamue kuuchochea. Uuchochee ndani yako, uchochee ndani yako ili uweze kuwa mkubwa zaidi. Kukua huja kwa kutamani. Mtu ambaye anapenda vitu fulani, anatamani vitu fulani, anavifanyia kazi ili aende. Tamanio zuri litakupeleka kwenye mambo mazuri. Tamanio baya litakupeleka kwenye mambo mabaya. Ili uweze kukua katika kumjua Mungu, lazima utamani sana kumjua Mungu. Ile tamaa yako juu ya Mungu, tamaa yako kumtafuta Mungu, kiu yako juu ya Mungu itakusababisha wewe kumpata Mungu kwa urahisi, kwa sababu moyo wako ndio unatamani, akili yako iwe kwenye kile ambacho unakitamani, na utamuona Mungu katika hiyo. Kwa hiyo kukua huja kwa kutamani. Zaburi 42 mstari wa kwanza. Biblia inasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Huyu ni mtunga Zaburi. Anasema kama ayala jinsi anavyoyaonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yake inaonea shauku, inaonea kiu kwa Bwana. Kwa kukua kunategemea wewe kuwa na kiu ndani yako. Usipokuwa na kiu huwezi kukua. Unapojenga kiu yako kwa Mungu utakuwa na kiu. Haishi kutamani. Mtu mwenye kiu hutamani kupata kile anachokionea kiu, ili akipate kiweze kuridhisha moyo wake. Unapomtamani Mungu kwa mengine, lazima kuna process utazifanya ili kuweza kumpata. Na process za kwanza kumpata huyo Mungu kwa kumtamani, lazima ukubali kusoma neno, uwe mtu wa kuomba, kumeditate, kutafakari ndani yako, kwamba unaomba, unatafakari, unasoma neno, unamwabudu Mungu. Unamwabudu Mungu hata kwa nyimbo, hata ukiwa peke yako. Kiu yako inakunyanyua. Kiu yako ndio itakufanya umpate Mungu. Kiu yako ndio itakufanya usimpate Mungu. Usipokuwa na kiu huwezi kumpata. Mwenye kiu huyu anasema kama ayala atamanivyo maji ya mito. Unaona? Ndivyo mtunga Zaburi anasema kwamba nafsi yangu ya kuonea kiu, ya kuonea shauku, kwamba ninakutamani ujaze. Kwa maana huyo mtu kuna upungufu ndani yake. Kuna upungufu ndani yake. Anatamani kuujaza upungufu huo ambao umepungua ndani yake. Na ile tamanio litamsukuma kutafuta vitu vya kufanya ili kumjua Mungu, ili kuweza kushibisha nafsi yake. Sasa ili ushibishe nafsi yako lazima uwe na Mungu ndani yako. Ukiwa na Mungu utaishibisha nafsi yako. Na kumtafuta Mungu hakuko nje ya neno lake. Kumtafuta Mungu kuko ndani ya neno lake. Unapoanza kulitafuta neno la Mungu, unapoanza kuliingiza neno la Mungu ndani yako, unaishibisha nafsi yako. Nafsi yako inaanza kumjua Mungu. Nafsi yako inaanza kutembea na Mungu. Kwenye Zaburi 63, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu. Nafsi yangu inakuonea kiu. Kwa kumbe kuna kumtafuta Mungu. Mwenye kiu anatafuta. Mtu ambaye ana kiu ndani yake atatafuta. Mtu akikabwa na kiu ya maji atatafuta maji yalipo. Mtu mwenye kiu na Mungu anayetamani kukua siku zote atamtafuta Mungu. Na kumtafuta Mungu hakuko mbali. Kumtafuta Mungu kuko katika neno. Tunapokuwa na neno ndani yetu tutamtafuta Mungu. Tunapotembea katika neno tunamtafuta Mungu. Lazima ukubali kusoma neno, kuliingiza neno la Mungu ndani yako. Unapoliingiza neno la Mungu, kwa mengine unaamua kumtafuta, unajitengea ratiba. Unajitengea ratiba kwamba nitasoma neno, nitaomba, na unajiwekea discipline kwenye hayo unayoyafanya na consistency, muendelezo, kwamba uhakikishe kila siku unasoma neno, kila siku unaomba, kila siku unamtafuta Mungu. Mtafute Mungu, mwambie Mungu ninakutaka katika maisha yangu. Kiu yangu ni kuwa na wewe. Huyu anasema kwamba nafsi yangu ya kuonea kiu, nafsi yangu inakuonea kiu. Unaona? Mwili wangu wa kuonea shauku. Yaani imetoka kwenye nafsi imekuja hadi katika mwili wake. Unamuonea Bwana shauku kwamba awe na Bwana, akae na Bwana. Lakini anasema katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Sehemu ambapo hakuna maji, kuna ukame, unamhitaji Mungu. Jenga kiu ya kumtafuta Mungu. Sehemu ambapo mazingira unaona kwamba hayawezekani, jenga kiu ya kumtafuta Mungu. Katika mazingira hayo ambayo hayawezekani, ukimtafuta Mungu, Mungu ndiye anaweza kuachilia sasa utoshelevu ndani yako. Mungu anaweza kuachilia unyevunyevu tena upya ndani katika hiyo nchi kame. Mungu anahitaji sisi kuwa na kiu na yeye. Mungu anahitaji sisi tumtafute. Tukimtafuta Mungu anapatikana. Tukimtafuta Mungu anajibu. Tukimtafuta Mungu anatenda. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ile hali ya kutaka ni kuonyesha kwamba huyu mtu ana kiu na Mungu. Huyu mtu ana shauku na Mungu. Huyu mtu ana uhitaji na Mungu. Yeremia 29 mstari wa 13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumtaka Mungu, kuwa na kiu na Mungu kunahitaji moyo wako wote uende. Kuna watu wanasema ninamtaka Mungu, ninamtaka Mungu, lakini akili yao haipo katika kumtaka Mungu. Mioyo yao haiko katika kumtaka Mungu. Mioyo yao ipo katika kutaka vitu ambavyo Mungu anaweza kuwapa. Baada ya kuvipata vile vitu wanaachana na Mungu. Lakini moyo wako katika kiu ya Mungu, tunapoongelea kumtaka Mungu ni ndani yetu. Ni ndani ya mioyo yetu, kwamba mioyo yetu ishibishwe na Mungu, kiu yetu ijazwe na Mungu. Mungu aijaze mioyo yetu. Mungu atamalaki na mioyo. Ndio maana huyu anasema kwamba nanyi mtanitafuta. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Ukimtafuta Mungu utamuona. Kwamba mwenye kiu hutafuta. Hauwezi ukawa na kiu ukakaa ukatulia ukasema maji yatanitokea hapa. Mwenye kiu ya maji, ya kiu ya kunywa maji, atatafuta maji yalipo, na atakapoyapata atayanywa yale maji. Kwa mwenye kiu hutafuta. Kwa inatupasa kumtafuta Mungu kwa nguvu zetu zote. Tukimtafuta Mungu anaonekana. Tukimtafuta Mungu anapatikana na atashibisha pale ambapo kumepungua. Sasa mtu ambaye anakuwa katika Mungu, mtu ambaye anaongezeka katika Mungu ni yule mtu ambaye ana kiu na moyo wa kutafuta. Yule anayetafuta anakuwa, yule anayetafuta anaongezeka, yule anatafuta anazidishiwa. Hata Biblia inasema kwamba mwenye kitu atazidishiwa, bali yule asiyekuwa na kitu, hata kile anachozania kwenye ufahamu wake kwamba anacho, kile anachozania moyoni mwake kuwa anacho, hata hicho alichodhania kwamba, hata hayo mawazo ya kudhania kwamba anacho, atanyang'anywa, hayatakuwa ya kwake. Zaburi 24 mstari wa 6, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao uso wako, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kizazi cha Mungu siku zote kinamtafuta Mungu. Kwa ile hali ya kutafuta ni hali ya kuonyesha kwamba una kiu na Mungu. Ile hali ya kutafuta ni hali ya kuonyesha kwamba una shauku na Mungu. Ile hali ya kutafuta ni hali ya kuonyesha kwamba unamtaka Mungu ndani ya moyo wako na akili zako na ufahamu wako, kwamba kumtafuta Mungu kunachukua akili zetu, kunachukua mioyo yetu, kunachukua ufahamu wetu, kunachukua miili yetu, kunachukua nguvu zetu, kunachukua kila kitu tulicho nacho. Ukimtafuta Mungu kwa moyo, tukimtaka Mungu kwa mioyo yetu, hiyo tunaonyesha kwamba tuna kiu na Bwana, na mwenye kiu anazidishiwa. Mungu ukimtafuta katika hali ya kiu, yeye anakuja kushibisha ile kiu ulionayo. Yeye anakuja kujaza sehemu yenye kiu ulionayo. Hosea 5 mstari wa 15. Tuangalie kwenye Hosea 5 mstari wa 15 anasemaje? Biblia inasema, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, na kunitafuta uso wangu. Katika tabu yao watanitafuta kwa bidii. Watanitafuta kwa bidii. Nini ninachotaka kuongea hapa? Kumtafuta Mungu, kuwa na kiu, utamtafuta Mungu kwa bidii. Ili ukue, lazima uwe na bidii kwa Mungu. Pasipokuwa na bidii huwezi kukua. Bidii hukuza, kwa sababu bidii inasababishwa na kiu iliyoko ndani ya mtu. Kiu iliyoko ndani ya mtu inasababisha mtu kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa nguvu zote, kwa mali zake zote. Kwa mfano, tuchukulie mtu ambaye anasoma shule, mtu ambaye anataka kuperform vizuri, atatafuta material kwa gharama zozote. Msomi yoyote, mtu ambaye anapenda kusoma, atatafuta vitabu kwa gharama yoyote ili tu akuze ufahamu ulioko ndani yake. Na sisi katika Mungu lazima tukubali kumtafuta Mungu kwa bidii. Bidii ni mwendelezo, ni ile hali ya kuendelea kumtafuta Mungu, kusoma kwa nguvu, kuomba kwa nguvu, kufanya kila kitu kwa bidii. Biblia inasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, Lakini aliomba, lakini ile omba yake ilikuwa kwa bidii. Unaona? Na Mungu akaweza kufanya yale ambayo anayaomba. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni bidii na kiu yake. Unaona? Vilisababisha Mungu kufanya. Lakini tukiangalia hata katika kuomba, tunapaswa kuomba kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa kuomba kwa bidii. Biblia inasema kwamba Mungu, yani inamuongelea Kristo Yesu. Biblia inasema aliomba, kipindi anaomba, Biblia inasema kwamba matonye ya jasho lake yalitoka kama ya damu, yani uzito wa yale majasho yake yalikuwa kama matonye ya damu yanaanguka. Ile ni kwa sababu gani? Kwa hali ya kawaida mtu umetulia unaomba, na mazingira yao jinsi yalivyokuwa yalikuwa sio mazingira ya joto. Kwa kwenye hali ya kawaida huwezi ukaomba kwenye mazingira ambayo sio ya joto. Kawaida unaomba ikatoka majasho yakakutoka. Mtu ambaye anatoka na majasho, kwa mwingine huyo mtu ametumia nguvu na uweza. Sasa hata katika kumtafuta Mungu kwenye kuomba, tunatakiwa kuomba kwa bidii. Kwa mwingine Mungu kilicho Kristo Yesu kipindi anaomba, kilichokuwa kinaomba ni roho yake ilikuwa inatumia nguvu katika kusema, nguvu katika kuongea. Matokeo ya rohoni yakaonekana hadi mwilini. The same, tunapomtafuta Mungu lazima tumtafute Mungu kwa roho zetu zote. Roho zetu tuziweke katika kumtafuta. Bidii inahitajika katika kumtafuta Mungu. Bidii inakuza, na bidii chanzo chake ni kuwa na kiu. Mtu mwenye kiu anakuwa na bidii katika kutafuta, na kile unachokitafuta utakipata. Kwa sababu gani? Bidii yako inakukuza. Biblia inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshewa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Maziwa yasiyogoshewa. Biblia nyingine inasema maziwa ya kiroho. Maziwa ya kiroho. Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna maziwa ambayo mtu ambaye ameokoka anatakiwa kuyanywa. Unaona? Kuna maziwa anatakiwa kuyamimina ndani yake, yaingie ndani yake ili aweze kukua. Kwa hiyo kukua kunahitaji unywe maziwa. Biblia inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshewa, ili kwa hayo mpate kuukulia nini? Wokovu. Sasa nataka tuongelee kwa habari ya maziwa ya kiroho. Maziwa ya kiroho ni nini? Kwa nini maziwa ya kiroho? Kama mtoto aliyezaliwa hawezi kulishwa chakula kigumu. Mtoto anayezaliwa leo kuna chakula inabidi alishwe ili aweze kuongezeka. Unaona? Aliyezaliwa leo hawezi kula ugali. Aliyezaliwa leo atanyonya maziwa. Yale maziwa anapoendelea kuyanyonya yanatengeneza mwili wake kuwa bora zaidi. Tukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 2 pale. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 2 unasemaje? Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Huyu ni Mtume Paulo anaandikia watu wa Korintho kwamba anamwambia naliwanywesha maziwa, sikuwapa chakula, kwa sababu hawa watu sio kwamba walikuwa hawajaokoka. Hawa watu walikuwa wameokoka, wamempokea Kristo. Kwa mwingine wamezaliwa ndani ya Kristo. Lakini kuna vitu ambavyo Paulo hakuweza kuwalisha. Kwa sababu gani? Walikuwa bado ni watoto, hawezi kuwalisha vitu vigumu. Kwa ili uweze kukua lazima uanze na maziwa, uanze maziwa. Maziwa yasiyogoshewa. Tutakuja kuangalia kwa habari ya maziwa yasiyogoshewa, lakini chakula cha kiroho kiwe ndani yako. Na Paulo anawaambia sikuwalisha chakula kigumu, sikuwalisha vitu vigumu, sikuwalisha vitu ambavyo kwamba vitawapa maswali ndani yenu. Nalianza kuwajenga katika msingi wa Ukristo, kwamba nilianza kuwajenga katika mafundisho ya Ukristo, kwamba hawa watu wajue juu ya imani, hawa watu wajue juu ya upendo, hawa watu wajue kwa habari ya kumjua Kristo kwa undani zaidi, kwa habari ya utii kwa Kristo Yesu, kwamba anawafundisha vitu kwamba kwa habari ya kwamba waachane tena na dhambi. Unaona, wasiendelee kuogelea kwenye dhambi. Ndio maana anasema sikuwalisha chakula kigumu na niwalisha maziwa. Kwa hiyo Mkristo anayetaka kukua lazima akubali kunywa maziwa. Mtu ambaye anataka kukua lazima akubali kunywa maziwa. Na maziwa pekee ni neno la Kristo la Mungu, kwamba kuna mafundisho inabidi uanze kuyakulia, mafundisho ya utii, kumtii Kristo, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Unaona, mafundisho fulani ambayo yanamkuza mtu katika ulimwengu wa roho, yanamkuza ndani yake, yanamkuza ndani yake ili aweze kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo anamwambia sikuwalisha maziwa, sikuwalisha chakula kigumu, sikuwalisha kitu kigumu, na niwanywesha maziwa. Nilionyesha vitu ambavyo mnaweza kuvila. Na ukiendelea kusoma, hawa watu walikuwa wanamjua Kristo, hawa watu walikuwa wamempokea Kristo, hawa watu walikuwa wameokoka, wamezaliwa ndani ya Kristo Yesu. Lakini kuna vitu bado vilikuwa ndani yao, kuna tabia zilikuwa ndani yao.
Paulo anasema nao kwa habari ya maziwa kwa sababu aliona ndani yao kuna tabia. Biblia inasema kwamba kama kwenu bado kuna husuda, kama kwenu bado kuna uongo, kama kwenu bado kuna fitina, kwa nini niwalishe chakula kigumu? Bado mnaonekana nyinyi ni watoto wa tabia za mwilini. Kama ni watoto wa tabia za mwilini, na nitawalisha chakula ambacho ni kilaini. Unaona? Chakula kilaini, kwamba niwaondoe katika hizo tabia, niwafundishe mafundisho ya kuiacha dhambi. Mkristo ambaye amekuwa katika Mungu hawezi kufundishwa juu ya kuacha dhambi. Tayari ufahamu wake unajua kwamba hili nalolifanya sio sahihi mbele za Mungu. Unaona? Sio kila mtu anafundishwa mafundisho ya dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Hiyo ni kuonyesha kwamba bado kuna uchanga ndani ya mtu. Huo kumfundisha mtu kila siku kuacha dhambi kunaonyesha huyo mtu bado kwamba bado anaogelea kwenye dhambi. Huyo mtu bado hajakuwa katika kumjua Mungu. Unaona? Ukikua katika kumjua Mungu huwezi kuogelea katika dhambi. Anawaambia hivi ni kwa sababu bado kuna tabia ziko ndani yao. Kwa zile tabia inabidi ziondoke kwa kuwaingizia mafundisho fulani ambayo yanaendana na rika yao na uwezo wao katika kumjua Mungu na ufahamu wao katika kumjua nani? Katika kumjua Mungu. 16:12 nasemaje? Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Paulo kule tumeona anaambia kwamba naliwalisha maziwa, sikuwalisha chakula kigumu, kwa sababu chakula kigumu angewalisha hawa watu wasingeweza kustahimili. Hata Yesu anaambia wanafunzi wake, bado nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyachukua yote, hamwezi kuyabeba yote. Kwa haya yaliyoko ndani yenu yafanyeni kazi, haya yaliyoko ndani yenu. Ndio maana tulisoma kwenye mstari mmoja kwenye Yohana 1:12 alisema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa ule ule uwezo ufanyie kazi, uweze kukua ndani yako, kwamba nguvu iendelee kuongezeka ndani yako. Na kufanyia kazi uwezo ni kuhakikisha kwamba unaliingiza neno la Mungu kwa nguvu zaidi, ili iendelee kufungua ndani yako, kutoa tabia ambazo hazifai, kuondoa vitu ambavyo havifanani na Mungu, tabia ambazo hazifanani na Mungu, mpaka tabia za kiungu zianze kufanana na zetu, tabia za uungu zianze kujengeka ndani yako. Kwa Yesu anaambia wanafunzi wake, ninayo mengi ya kusema na nyie, lakini hamtaweza kuyastahimili yote. Kwa sababu gani? Bado haya yaliyopo ndani yenu wenyewe hamjaweza kuyatendea kazi, hamjaweza kuyaishi. Yaishini haya, mkianza kuyaishi haya yaliyoko ndani yenu, mtaendelea kukua, mtaendelea kupanuka. Mengine ndio Roho Mtakatifu atakuja kuyafunua na kuyafunua na kuyafunua na kuyafunua. Unaona? Kwa ule uwezo ulioko ndani yao utendee kazi, uishi ule uwezo, ili Roho Mtakatifu aanze kukuchukua kwenye level zingine. Sasa 5:12 mstari unasema kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa katika maisha ya Ukristo kuna kipindi ikifika hutakiwi kula tena maziwa. Kuna kipindi ikifika unatakiwa kula chakula kigumu. Huyu anaambia hapa kwenye Waebrania wanaandikiwa kwamba mlipaswa kuwa walimu, lakini hadi sasa hamjawa. Kwa sababu gani? Bado katikati yenu kuna tabia ambazo zinawafanya kuwa watoto wachanga. Mnahitaji mafundisho ya awali ili kutoka kwenye huo uchanga muende kwenye chakula kigumu. Kwa hiyo kuna vyakula mtu hawezi kulishwa akiwa mchanga. Kuna chakula kinampaswa mtu mzima, kuna chakula kinampaswa anapaswa kulishwa mtoto. Kwa hiyo hapa anawaandikia kwamba sikuwalisha chakula kigumu, sikuwapa chakula kigumu. Kwa sababu gani? Bado nyinyi ni wachanga, bado mnahitaji maziwa, bado mnahitaji kuogelea katika maziwa, lakini kiwango cha maziwa sio kiwango kizuri pia. Kiwango cha maziwa kila leo ukiwa umeokoka unatakiwa kutoka kwenye kiwango cha maziwa na kwenda kwenye kiwango cha chakula kigumu. Chakula kigumu kinakupa nguvu zaidi ya maziwa. Mtu anayekunywa maziwa kila leo na mtu anayekula chakula kigumu, hawa watu wanatofautiana. Lazima hata nguvu za mwilini zinatofautiana. Unaona? Unapokula chakula kigumu kwa mengine unatengeneza ugumu ndani ya mwili wako. Hata adui anapokuja unaweza kupambana naye. Kwa sababu gani? Una nguvu pia. Waebrania 5:13 inasema, kwa maana kila mtu atamanie maziwa hajui sana neno la haki. Hajui sana neno la nini? La haki. Kwa kuwa ni mtoto mchanga. Maziwa ni kwa ajili ya mtoto mchanga. Na sisi kama Wakristo inabidi tutoke kwenye hali ya utoto uchanga. Utoto uchanga upo pale tunapozaliwa ndani ya Kristo, tunakuwa watoto wachanga. Lazima tuvuke kwenye level ya utoto uchanga, twende kwenye hali ya utu uzima wa kula chakula kigumu.
Kuonyesha kwamba kila siku unaogelea kwenye mafundisho ya utoto uchanga ni kuonyesha kwamba hujui haki ya nani? Ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo kumbe hauna neno la Mungu ndani yako. Mtu ambaye anakula neno, anazamisha neno, huyo mtoto ana move kwenye utoto uchanga kwenda kwenye utuzima. Nirudie tena ile andiko linavyosema vizuri. Anasema kwa maana kila mtu atamanie maziwa hajui sana neno la haki, hajui sana neno la msalaba, hajui sana ile kazi ya msalaba iliyofanyika pale. Mtu ambaye anataka haki, anaijua haki ndani yake, kila siku hawezi kutamani chakula cha hawezi kuyatamani maziwa. Kwa mengine huyo mtu anayetamani maziwa, kwamba huyo mtu kila siku atafundishwa neno, acha dhambi, acha dhambi, acha uovu, acha uovu, acha uovu. Huyo ni mtu ambaye anaonekana kwamba hakui. Mtu anayekuwa hakemewi juu ya uovu. Mtu ambaye anakuwa anatambua kwamba huu ni uovu na huu si uovu na sitaishi uovu. Kwa hiyo kuogelea kila siku kwenye maziwa hakufai. Unatakiwa kutoka kwenye level ya maziwa na kwenda kwenye level nyingine ya chakula kigumu ndani ya maisha yako ya wokovu. Wagalatia 4 mstari wa kwanza pale tukiangalia nasema kwamba lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto. Biblia inajaribu kuongelea mrithi akiwa angali mtoto, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwishwa kuamliwa na baba. Biblia inaongelea kama mrithi angali mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo kuendelea kuwa mtoto, kuendelea kula maziwa kila siku ndani ya wokovu, huo ni kuonyesha kuwa wewe ni mtoto mdogo, huna tofauti na mtumwa. Unaona? Kwa sababu utakuwa upo huna haki yako, hujui haki yako. Hata haki yako huwezi kuifanyia kazi vizuri. Kwa sababu gani? Inakufananisha na mtumwa. Hili andiko nina define kwa habari ya kuukulia wokovu, kwa sababu katika wokovu hutaki kuendelea kuwa mtoto. Ukiendelea kuwa mtoto, wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zitakupita. Kwa sababu gani? Unaendelea kuwa mtoto ndani yako, kuna vitu huwezi kunufaika navyo. Kwa mfano, uponyaji huwezi ukawa fungu lako. Kwa sababu gani? Mtoto hajui faida ya uponyaji, unaona? Hajui faida ya uponyaji, unaona? Mbaraka wetu, Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Baraka za rohoni zinakuja kuaffect baraka zetu za mwilini. Kwa maana ili ubarikiwe mwilini lazima uanzie rohoni kubarikiwa, kwamba baraka zako zichomoe katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Sasa ili uzitoe lazima uwe na nguvu, na nguvu lazima roho yako ishibishwe, unaona? Sasa ili andiko lilikuwa kwa tukilizungumzia kwa muktadha uliokuwa unaongelewa hapa, ulikuwa unaongelea kwa habari ya sheria, kwamba tusiendelee kuishi mafundisho ya sheria, kwamba sisi tumempokea Kristo, hatuwezi kuishi tena maisha ya dhamani ya sheria, kwamba tuishi maisha ya nini? Ya kumfuata Kristo ndani ya neema ya Kristo Yesu. Ndio maana anasema lakini nasema kwa kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa maana tukiendelea kuishi kama kwenye sheria, tunaendelea kuwa watumwa. Tukiishi kwa neema hatui tena watumwa. Tutambue, tutoke kwenye maisha ya sheria, tuishi maisha ya neema. Sasa mimi nataka niliongelee kwa muktadha wa kukua kiroho, kwamba mrithi angali mtoto, kwamba sisi tumeokolewa na Kristo Yesu na lazima tukubali kukua. Kama tumezaliwa na Mungu, lazima tukubali kukua ili tuweze kumpendeza Mungu, ili tupate faida ya sisi kuwa warithi ndani ya Kristo Yesu. Na vitu ambavyo tunakuja kurithishwa, ambavyo Kristo alikuja kuturithisha ni ile ahadi ya uzima wa milele. Uzima wa milele unakuwa fungu letu pale tu tunapoamua kukua, tunapoamua kuongezeka, kuutendea ule uwezo ambao tuliupata kwenye Yohana 1:12, kuutendea kazi, kuweza kumove kwenye ule hali ya ule uwezo usipotee ndani yetu. Tukuze ule uwezo ulioko ndani yetu, tukuze ile nguvu iliyoko ndani yetu kwa kuliingiza neno, kwa kumtamani Kristo, kwa kutembea na Kristo, ili tuweze kuona faida ya kuwa watoto ndani ya Kristo Yesu. Kwa kuendelea kuongelea kwenye uchanga ni utumwa. Waebrania 5 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mema na mabaya. Kwa ukinywa maziwa kila siku, ukila chakula kidogo, chakula ambacho hakikukuzi, yani kila siku chenyewe kwamba acha dhambi, fanya hivi, fanya hivi, kataa hiki hiki, ifike wakati ukue uweze kupambanua mema na mabaya. Kupambanua mema na mabaya hakuji tukiwa wachanga. Kupambanua mema na mabaya huja pale tunapoamua kukua katika fahamu zetu, kukua katika kumjua Mungu.
Namna ambavyo mtoto mdogo ataichukulia taarifa na mtu mzima anavyochukulia taarifa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo hajui kupambanua jema na baya, lakini mtu mzima anajua kupambanua hili ni jema na baya, kwamba chakula kigumu kinatupa sisi kupambanua hili ni baya, hili ni jema. Kwa tamani kukua, tamani kukua, kuwa na shauku ya kukua ili uweze kupambanua jema na baya ndani ya maisha yako ya kiroho, ndani ya maisha yako ya kumjua Mungu. Unapoweza kupambanua ndipo unaweza kumjua Mungu. Kama watoto wachanga, yatamanini ya maziwa yasiyogoshewa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu au mpate kukua kiroho. Ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Nataka niongee kwa habari ya maziwa yasiyogoshewa. Maziwa yasiyogoshewa ni yapi? Ni neno la Mungu ambalo halijachakachuliwa, neno la Mungu ambalo halijachanganywa na uovu, neno la Mungu ambalo halijachanganywa na elimu nyingine ambayo iko kinyume na elimu ya Kristo Yesu, elimu ambayo inakutoa kwenye mstari wa Kristo Yesu na kukuingiza kwenye mstari mwingine. Biblia inaongea kwa habari ya maziwa yasiyochanganywa, maziwa yasiyochanganywa, yasiyogoshewa, kwa mengine yasiyochanganywa na kitu kingine, kwa maana kwa habari ya neno ambalo halijachanganywa na elimu nyingine. Ukisoma kwenye Wagalatia 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kama enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Mstari wa pili unasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Hapa Paulo anauliza enyi Wagalatia nani aliwaroga? Mpaka Paulo anawauliza hilo swali. Kwa maana kuna elimu fulani ambayo ilikuwa imeingia ndani yao ya kuwatoa kwenye mstari wa lile fundisho ambalo Paulo alikuwa anafanya nini? Amewafundisha. Kwamba anawauliza ni nani aliwaroga? Enyi Wagalatia, mlimpokea Kristo. Sasa mnataka kumwacha kwa wepesi. Kwa nini? Unaona? Kwa sababu gani? Kuna fundisho limeingia ndani yao tofauti ambalo limechanganywa, kwamba walianza kufundishwa tena juu ya sheria, kurudi tena kuishi juu ya sheria, kwamba ili uokoke lazima utahiriwe, ili uokoke lazima ufanye mambo fulani, matendo fulani, ili ndio uokoke. Lakini ni tofauti. Kristo hakuja kutuokoa kwa kufanya matendo fulani. Kristo alikuja kutuokoa kwa kazi yake pale msalabani. Kwa ile kazi ya msalabani, sisi tunapompokea Kristo, tunapomwamini Kristo, moja kwa moja tunakuwa tumeokoka. Unaona? Hatuokoki kwa matendo, tunaokoka. Hatuokoki kwa matendo ya kufanya kwamba tutahiriwe au tuvae nguo fulani au tufanye maisha fulani ndio tuokoke. Tunaokoka kwa neema ya Kristo, kwa kumpokea Kristo ndani ya maisha yetu. Kristo anazitahiri roho zetu, anaziokoa roho zetu, anazifanya upya roho zetu. So Wagalatia wakaanza kurudishwa nyuma kwa kuletewa mafundisho mengine tofauti. Ndio hiyo tunakuja kuiona kwenye Matendo ya Mitume tena. Wakina Paulo wanaenda katika mji, wanakutana hiyo mambo ya kisheria tena. Wanaambiwa kwamba hauwezi kuokoka bila kutahiriwa. Unaona? Hauwezi kuokoka bila matendo ya kimwili kufanyika. Unaona? Lakini Mungu hakuja kutuokoa mpaka tutahiriwe ndio tuokoke. Mungu anataka uokoke jinsi ulivyo katika hali yako ya mwili, uokoke jinsi ulivyo. Kinachokuja kuokolewa ni roho zetu. Badiliko la kweli linakuja kutengenezwa ndani ya roho zetu, na Kristo Yesu anakuja kubadilisha roho zetu. Hakuja kuokoa miili, alikuja kuokoa roho. Roho inapookolewa, mwili utaokoka automatically. Mwili unafollow nini ambacho roho inataka. Mwili unafuata nini ambacho roho inafuata, inataka. Kama roho haijaokoka, mwili hauwezi kuokoka. Mwili unaokoka pale roho inapoamua kufanya nini? Kuokoka. Ndio maana Wagalatia anaambiwa kwamba, nirudi kwenye Wagalatia, anasema kwamba enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Kwa maana nyingine, kwa nini mmekubali kuyatii mafundisho ya aina fulani ambayo ni ya kilegevu, ambayo ni ya kinyonge, ambayo hayana nguvu? Unaona? Lakini kwenye Wagalatia 5 kuna kitu Biblia inasema pale. Kwenye Wagalatia 5:10, Galatia 5:10 pale. Unaona? Wagalatia 5 mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema kwamba nina matumaini kwenu katika Bwana. Paulo anaandikia nina matumaini kwenu katika nani? Katika Bwana, ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine. Kwa mengine hamtageuzwa nia zenu kufata nia zingine, mafundisho mengine au elimu nyingine ambayo mtaletewa kinyume na elimu hii ya Kristo Yesu. Anasema lakini yeye anayewafadhaisha Atachukua hukumu yake, kwamba huyu analeta elimu nyingine atachukua hukumu yake yeye awaye yote. Mstari wa 11 unasema, nami ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari za kutahiriwa, unasikia maneno, ninahubiri habari za kutahiriwa, kwa nini ningali ninauziwa? Hapo kwanza, hapo kwazo la msalaba limebatilika. Unaona? Hapo kwazo la msalaba ifani limebatilika kwa sababu gani? Paulo hakuja kuhubiri injili kwamba utahiriwe ndio uokoke, ufanyiwe mambo ya kimwili ili ndio uokoke. Unaona? Ufanyiwe matendo ya kimwili ili uokoke. Kwamba kumbe uokovu ni swala la tohara ya nini? Ya roho. Roho yako itahiriwa upya. Roho yako itengenezwa upya. Unapotengenezwa rohoni, tabia zinatoka. Unapotengenezwa rohoni, tabia yako inaanza kufanana na Mungu. Unaona? Mtu ambaye anataka kukua, mtu ambaye anataka kuongezeka, lazima ale chakula halisi. Usikubali fundisho ambalo linakutoa kwenye fundisho la Kristo Yesu. Ndio Paulo alikuwa anachojaribu kuelekeza kwamba msitoke kwenye fundisho la Kristo. Ndio maana kuna sehemu Paulo anawakemea, anawaambia kwamba mtu yoyote akija kuwafundisha elimu nyingine ama fundisho yoyote kinyume na kile tulichowafundisha, na alaniwe, hata kama ni malaika, kama ametoka mbinguni amekuja kutengua fundisho, msingi wa fundisho ambao tumewekea, alaniwe. Kwa sababu gani? Alikuwa na uhakika na injili anayoipeleka ni injili ya kweli, ni injili ambayo inasema kwa habari ya msalaba, injili ambayo inasema kwa habari ya wokovu. Unaona, injili imelenga watu kuokoka, injili imelenga watu kumjua Mungu. Injili haijalenga sisi kuwa na magari, haijalenga sisi kuwa na majumba, haijalenga kuwa sisi kuwa sijui na nini. Hiyo ni ziada. Hiyo ni ziada. Ukiwa ndani ya injili ya kweli, unapookolewa roho yako, hivyo Biblia inasema ni ziada, hivyo vinakufuata na makanuni ya hivyo kufuata, lazima ufanye kazi. Fanya kazi ujenge, fanya kazi uwe na familia nzuri, fanya kazi uweze kula vizuri, fanya kazi uwe na gari nzuri. Kwa watu wengi sasa hivi tumekuwa tumejikuta tunafundisha ziada baada ya kufundisha injili ya kweli ambayo inatengeneza roho za watu, inatengeneza roho za watu, inatengeneza tabia za kiungu ndani ya maisha ya watu. Kwa Paulo anasema msinywe maziwa yaliyochanganywa, maziwa yasiyogoshewa. Unaona, chakula kisichogoshewa. Unaona kwamba mnakula neno ambalo limechanganywa, lina uongo. Watu wanajitungia maneno kwamba Bwana amesema saa nyingine, wakati Bwana hakusema. Unaona, Bwana hajanena na huyo mtu. Tuangalie kwenye Matendo ya Mitume, tutaona nini Matendo ya Mitume 15:24. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza. Kwa mengine hao watu walienda kuambia habari zingine kwamba huwezi kuokoka kama hujatahiriwa, huwezi kuokoka kama hujafanyiwa ABC. Kumbe uokovu ni ishu nzima ya imani, kumwamini Kristo, kuamini kazi aliyoifanya pale msalabani. Wao umeenda kupeleka injili nyingine, unaona, injili ambayo iko tofauti, fundisho ambalo halimjengi mtu, fundisho ambalo halimtengenezi mtu katika roho, kwa sababu lengo la fundisho ni kuhakikisha kwamba uponyaji unaingia ndani ya roho ya mtu. Tumwangalie Kristo kwa mfano. Kristo alifanya nini? Tuangalie jambo gani ambalo Kristo alikuja kulifanya, jambo gani Kristo alikuwa anafanya, mambo gani Kristo alikuwa anayafanya kwenye injili isiyogoshewa. Unaona? Kwa sababu injili isiyogoshewa lazima ilenge juu ya ufalme wa Mungu. Kristo alikuja kufanya. Tukiangalia kwenye Mathayo 4:23, Biblia inasema kwamba naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao. Jambo la kwanza, alikuwa akizunguka na kufundisha juu ya masinagogi yao. Nini alikuwa anafundisha? Biblia inasema kwamba na kuihubiri habari njema. Kwa alikuwa anafundisha huku anahubiri habari njema. Kwa habari njema haziwezi kuhusu magari, habari njema zinahusu juu ya ufalme wa Mungu. Sasa hivi habari njema nyingi zinahusu magari, nyumba, pesa. Habari njema zinahusu juu ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini anaendelea kusema kwamba habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa. Kumbe katika injili uponyaji upo na udhaifu. Unaona, Biblia inaongea kwa habari ya udhaifu, unaona, wa kila namna katika watu. Alikuwa anaponya udhaifu wa watu, alikuwa anaponya roho za watu. Lakini habari njema, injili juu ya ufalme. Injili inalenga ufalme, na injili ni kwa ajili ya kujenga ufalme, na injili sio kubomoa juu ya ufalme, kwamba kukinzana na vitu vinavyoenda na kiufalme. No. Injili inapaswa kulenga mlango wa kuleta watu kwa Kristo Yesu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba aliachilia huduma ya upatanisho ndani yetu, ili kwamba sisi tuwe wapatanishaji, tuseme injili ya kweli.
Injili yenye nguvu, injili ambayo inahusu ufalme wa Mungu, injili ambayo inamhusu Kristo Yesu, inahusu kazi ya msalaba, inahusu ile kazi iliyofanyika pale na ile damu iliyomwagika pale msalabani pale ya Kalvari kwa ajili ya Kristo Yesu. Hiyo inaweza kuokoa roho za watu. Injili hailengi sisi kutangaza kwa habari ya magari, nyumba, sijui nini. Injili ililenga ufalme wa Mungu. Lakini pia fundisho lilenge kuleta uzima ndani yetu na sio kuleta kuua vitu ndani ya maisha yetu, katika roho zetu. Fundisho linatakiwa kujenga, sio kuua. Waraka kwanza wa Timotheo 1 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema kwa waraka kwanza wa Timotheo 1 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, elimu isiyofaa. Kwa fundisho lisiogoshewa, kwa mangine hilo fundisho ni pure, linamhusu Kristo Yesu, linahusu ile kazi nzima msalaba, linahusu juu ya wokovu ndani ya maisha ya mwanadamu. Hapa anaambia kwamba mtu mwingine asije kufundisha fundisho lingine kinyume, kufundisha fundisho linahusu sheria, kwamba linawawekea watu sheria kwamba mfanye hivi ili upate wokovu, fanye hivi ili upate wokovu. Wokovu ni swala zima la imani. Unaona? Anaendelea anasema kwamba elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Kwamba wasikilize hadithi, wasikilize stori za kitu za zamani, wasikilize kwamba watu walikuwa wanaokokaje, yani watu walikuwa wanaishi maisha gani. Waanze kumsikiliza Kristo, waishi kwa imani. Yani hivyo vitu ambavyo havijengi imani ndani yetu wasivisikilize. Injili ilikuwa inalenga imani ndani yetu, maziwa yasiyogoshewa, neno la Mungu. Na neno la Mungu halisi linapatikana ndani ya Biblia. Ukitaka upate kujua neno halisi linapatikana ndani ya Biblia. Neno pekee ambalo halijagoshewa liko humu. Kwa Wakristo tunapaswa kuwa waingizaji wa neno kama Wakolosai 1:16 inavyosema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Kwa linaingia ndani yetu kwa wingi, kwa kulisoma, kwa kuliingiza. Kwa hapa ndio kuna pure. Unaona? Tuliingiza neno kwa wingi, tusome neno kwa wingi, tusiweze kuchukuliwa na upepo. Biblia inasema msichukuliwe na upepo. Unaona? Tusiweze kuchukuliwa na uongo, tusiweze kuchukuliwa na mafundisho ambayo ni potofu. Mafundisho potofu hayajaanza leo, mafundisho potofu yameanza enzi na enzi. Kukataa juu ya Ukristo, kukataa juu ya wokovu, kukataa juu ya habari njema za Kristo. Unaona? Ndio hao Wagalatia wanaambiwa, enyi Wagalatia nani aliyewaloga? Paulo anawaambia enyi Wagalatia nani aliyewaloga? Unaona? Kwa sababu wamempokea Kristo, alafu wakaletewa fundisho ambalo sio sahihi, wakaanza kulikataa. Wakaletewa hadithi za zamani, wakaletewa namna ya kuishi tena kwenye sheria, ambako Kristo alikuja kuwatoa kuishi kwa sheria, waishi kwa neema, waishi kwa kumtegemea Kristo, waishi kwa imani. Unaona? Kwa tunapaswa kumuishi Kristo. Fundisho, nimekwambia fundisho linalenga kujenga ndani yetu, na fundisho halilengi kubomoa ndani yetu. Lengo la fundisho ni kujenga roho zetu, kujenga maisha yetu ya imani, kujenga sisi kumjua Mungu. Hapo tutakuwa tumeelimika. Elimu yoyote huwa na athari ndani yetu. Elimu yoyote inayokuja ndani ya maisha yako inakuwa na athari. Chochote unachokisikia ambacho sio sahihi kitaathiri ndani yako, na chochote kilicho sahihi kitaathiri ndani yako. Elimu zote mbili, iliyo sahihi na sio sahihi, vinaweza kuathiri ndani yako. Sasa kubali kuingiza elimu iliyo sahihi ili iweze kuathiri ndani yako, iweze kukutengeneza kwa upya, ikufanye kwa upya ndani yako, ili uweze kumjua Mungu. Lakini pia kukua kiroho. Kukua kiroho, Biblia inasema kama watoto wachanga tamanini maziwa yasiyogoshewa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hayo mpate kukulia wokovu au kukua kiroho. Kukua kiroho hakuji nje ya neno la Mungu. Kukua kiroho kunakuja sisi tunapokuwa ndani ya neno la Mungu, tunapoliingiza neno. Biblia inasema sisi tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ukisoma Yohana 1:13, bali kwa Mungu. Tumezaliwa kwa Mungu. Sasa kama tumezaliwa na Mungu, chakula cha kiungu ndani yetu ni nini? Ni neno la Mungu. Tukubali kuliingiza neno, tukubali kuzamisha neno ndani yetu. Tunapozamisha neno la Mungu ndani yetu, ndio tunaingiza chakula cha Mungu ndani yetu. Tunapoingiza chakula cha Mungu ndani yetu, tunaanza kufanana na Mungu alivyo. Kwa hiyo lazima tukubali kukua ndani yetu kiroho kwa kuliingiza neno la Mungu. Ukisoma pia kwenye Yakobo 1:18 inaongea kwa habari ya sisi kuzaliwa na Mungu, kuzaliwa na neno. Tumezaliwa na neno, tulile neno. Chakula chetu ni neno. Usikubali kula chakula ambacho sio neno. Unapolila neno, unanufaisha roho yako, unakuza ndani yako.